That is the secret. Na hili jambo tuna sisi katika group yetu ya Online Profit University, Facebook, Insta, tunalizungumzia sana hili. Give value katika soko lako. The more value you give, the more attractive you become. Ndio unakuwa na uwezo wa kunasa. Ukitaka kunasa wateja, basi wape vitu bure na uwape kwa nia safi. Na hili jambo jingine, kuna wengine wanajaribu kuwapa watu kitu cha bure, lakini nia yao sio safi. Mtu, hebu nijaribu kumpa kitu bure ikisha nipate kumuuzia. Nia yako iwe safi, whether atanunua hanunui, it is not your problem. Wewe kazi yako is to offer value katika soko. Kama sisi tunavyofanya live sasa hivi, najua wengi wenu hamtonunua product zetu, lakini tunatoa value hapa sasa hivi bure kabisa. You're getting my point? So that's very very important. Okay? So sawa, mtu ameingia ameona, kwa mfano hapa sasa, kwa sababu nataka leo mwage siri kisawa sawa, manake ulivyoshare testimonial yako, labda nikwambie kitu ambacho sijakwambia. Ulivyoshare testimonial yako katika group yetu kwa kipato chako yani inafika 6 million and above kila mwezi, kwanza sikuamini, ndo nikakupigia, ndo maana sikucomment.
Na nilijua kwamba ukuamini. Nilijua.
Nikasema hata nikupigie simu nihakikishe kwanza, then niangalie what, ikisha nipate uhakika wa information. Then nikaenda katika page yako ya Facebook, nikawa naangalia zile videos, na in fact hata video moja nimeifungua hapa pembeni, ambayo hii unazungumzia, hii video imenusuru ndoa za watu wengi mno mno, ndio kichwa cha habari. Hii video imenusuru ndoa za watu wengi mno. Kwa hivyo nazungumzia tatizo la upungufu nguvu za kiume, na naiona hii videos ina views 129,000 na watu 1793 wameshare ile video. That means wameipenda ile video, zaidi ya watu 1000 wameshare ile video na kuna comment zaidi ya 1000. Now of course najua wanaosikiliza hapa watataka kujua how, nataka nitumie lugha nzito kidogo, how the hell umeweza kupata views 129,000 katika video yako? What did you do? Umefanya nini mpaka ukapata views nyingi hizo na comments nyingi na watu wengi wakashare? What did you do? Watu wengi wanarusha video na nao hapa naona video zao kwa sababu na huwa nafuatilia, na wengine ni wanafunzi, lakini wakipata views 500 wanashangilia, lakini wewe hapa una views 129,000.
Kwanza
Labda wengine mliokuwa hamuelewi hili jambo, ni sawa sawa na watu 129,000 wameona video hii hapo, watu 129,000. Na ndio maana baada ya kuona hii video nikajua kutengeneza 6 million is nothing kwa views hizi, this is a lot of views. So how umefanya nini kuweza kupata views nyingi namna hii?
Cha kwanza kama nilivyosema, message iliyopo ina attract mtu kuweza kuangalia na kumwambia mwenzake. Wengi waga wanapeana, anamwambia nenda kaangalie. Lakini pia nilikuwa na boost video, nimeiboost.
Of course.
Yes.
Unalipia matangazo, na ukilipia una spend shilingi ngapi?
Yes.
Maanake kuna watu wengine nikiwaambia jamani, spend pesa, this is the fastest way kutengeneza pesa kwenye Facebook na Instagram ni kulipia matangazo. Watu wengi sana waoga kulipia matangazo. Wewe ulikuwa una spend labda ukilipia tangazo una spend let's say dola ngapi?
Mara nyingi nilikuwa na spend 3, sometimes 5, lakini nikiangalia hiyo
Mnasikia jamani? Kwa hivyo una spend unapata results, ikisha baadaye una spend tena hivyo hivyo, si ndio? Mpaka zile views zimeongezeka.
Yes.
Yeah, nilivyoona hata mimi nilihisi utakuwa umefanya hivyo, kwa sababu video ni ya mwaka jana, nikawa najua unaendelea ku spend, which is a very very good strategy, which is a very very good strategy. Na kwa sababu naona watu wengine wanatengeneza videos nyingi sana ili wapate views nyingi, na pengine katika hizo videos 50, kwa mfano mtu anatengeneza videos 50, pengine ana views 100, 100, 100, 100, 200, 300, ukicombine zote hazifiki hata views 1000 au kama pengine views 2000 maximum. Lakini wewe video moja ambayo umeona hii video ina umuhimu, umelipia matangazo mpaka ukawa unapata nani engagement nzuri, so which is a very very good strategy. Kitu gani chengine ambacho unahisi imekuletea impact kubwa? Maanake vile vile nilikuwa napitia katika comment, kuna watu wengine wanajaribu kukukandia, wanajaribu kukuchallenge manake, na ulikuwa una respond. So how did you interact na wale watu mpaka watu kweli wakaona you are genuine na wakawa na spend pesa na wewe?
Nilikuwa nawaelimisha, nikiona mtu amecomment vibaya natoa elimu, namuelimisha kwamba ulichosema sio sahihi, na yani namuelimisha, na nikiona kwamba anazidi na mbani.